Mimi nilikuwa tunataka kusema ya kwamba hata huu mkutano wa Bungoma mimi pia nilikuwa pale, na tamania moyo wangu ilikuwa ya kwamba nikutane na Mama Rose. At least pia nimuongeleshe 1 2 3 katika mambo ya uimbaji. Labda yeye alifanyaje akafika hapo juu. Lakini nilipokaa mpaka jioni sikuona. Second day pia nikarudi huko sikuona. Lakini ndugu yangu alikasirika kwa sababu labda kutokufika, kwa sababu matarajio ya wananchi ilikuwa ya kwamba wapate Mama Rose. Yaani vile nilikuwa naona watu walikuja kwa sababu ya Mama Rose. Yaani walikuwa huwa wanamsikia tu. But hiyo siku walitaka wamuone macho kwa macho. Lakini wengi kweli hawakumuona, walivunjika moyo. But mimi nitaka tu kusema ya kwamba changamoto katika maisha ya Mungu haikosi. Unaweza kuwa umepanga leo asubuhi utakaa vizuri, lakini unaona jioni mambo imebadilika. Sasa mimi nataka tu kusema kama mwimbaji, kama a minister, inatakana tuchielewe njia zetu. Tunapokubali mwito tukutumika tukubali. Lakini kama mwenzangu, kama Mama Rose alikosea, ilikuwa tu ni kwamba mimi ningekuwa mimi Ali ningeenda kando nimpigie simu nimwambie tafadhali rejesha hizo pesa zenye wamekutumia irudi kama ukuji. Yaani kwa uzuri. Kwa sababu njia haijui, labda alikuwa na hali yenye imemfinya. Angemwambia tu kanda arudishe pesa, alafu mambo iishe tu pole pole. Kwa sababu sisi waimbaji bado tunakutana leo, kesho tena Ali atampata Mama Rose ama Mama Rose atampata Ali, na bado watatamani kufanya kazi pamoja. Amen. Ingekuwa mimi Ali, ningeambia umati ya kwamba Mama Rose alikuwa kwa njia anakuja, lakini kwa sababu ambazo hasiepukiki sikampata na amekwama, na anaomba radi watu wa Bungoma, anasema ya kwamba bado anawapenda na siku nyingine mkimwalika atakuja.
Yes.
Yeah. Mimi nataka tu kusema ya kwamba wachungaji na watu wote ambao wako hapa duniani, mimi najua kwamba watu wengi wanapenda Rose. Hata wewe usipompenda, so, ona saa hii amealikwa Kitale, atakuwa tarehe 31 na watu wengi wanaenda huo mkutano. Kumaanisha bado yeye anaendelea katika utumishi. Ndio nilikuwa nasema ya kwamba kusema yeye ni mtapeli ama nini, najua ilikuwa ni hasira tu. Itakuwa tu ya kwamba mimi nasema tu ya kwamba Ali na Mama Rose pato ni ndugu na dada, wapatane, alafu waongee moja mbili na warudiane. Mimi nataka tu kusema ya kwamba katika hali ya utumishi wa uimbaji kuna changamoto nyingi, na kama mama nasema ya kwamba Mama Rose usikufe moyo. Naomba ya kwamba jaribu sana upatane na ndugu yetu Ali, na pia Ali usibebe zaidi moyo, kwa sababu kesho yake utanihitaji ama utahitaji tena Mama Rose. Na mimi nasema ya kwamba kama mama tushikane, tushike wamama wenzetu katika uimbaji ili pia tukapate kusonga mbele. Kwa maana leo hivi mimi ninapokuaibisha katika uimbaji, kesho yake ujui nawe itakuwa nini. Kwa sababu ile kuaibisha inaweza kuwa ndio chanzo ya huyo mtu tena kusonga mbele. Sasa najua ya kwamba changamoto siko. Najua hali ni ngumu. Wanaweza hata kukupea pesa, labda hali imekuwa ngumu utumie. Sasa ndio inasema hiyo hali inaweza fanya ukakosea mtu. Sasa ninasema tu kama wamama tushikane. Alafu mimi nasema ya kwamba tupeane heshima kwa wamama na pia ndugu wenzangu pia tufanye kazi pamoja bila kuaibishana. Hii mambo wangeongea tu singeona hata kama ingefika mahali imefika. Ya, pia ndugu yetu Ali pia tunashukuru alishikilia mkutano wa Bungoma, watu hawakuboeka. Nikaona ndugu yangu Tunda Muyesu pia akakuja akatupea push. So mimi nasema ya kwamba mara ya mwisho tuko na waimbaji Western wengi wengi tena wazuri. Hata kama sio mimi wa Isledi, kuna mwimbaji mwingine ambaye anatambulika. Nasema ya kwamba kama tuko na mikutano mikubwa mikubwa hii, naomba ya kwamba watumishi wetu wa Bungoma waje watafute mtu kama Baba Daniela, Mama Joyce Aura, Mama Jane Rose Khaemba, tuchape tu hizi nyimbo zetu na injili itabaki tu injili, kuliko kutafuta watu wa nchi zingine. Unaona ya kwamba hiyo 50,000 wangepea msanii wa Bungoma angesonga hatua ingine, lakini kwa sababu hawajawahi jua kuna wasanii Western, Hasa hawezi wakawakaribisha. Sasa mimi labda ilikuwa lesson kwa waimbaji wa Western ama wahuduma wa Western pia waone ya kwamba kuna watumishi wa Mungu Western, sio lazima waende Tanzania. Yeah.
Okay.
Mambo ya kuita mtu mtapeli, hata wewe penye ukapo, hata kama hujaibia mtu, kuna side effects zenye huwa unakosea wa Mungu na asijulikani mbele ya watu.
Yes.
So kuna vitu ambazo ni tapeli zaidi kuliko vile mtu anaweza kuona hadharani. So tuheshimu wanawake, tuwape heshima zao na tuache kuwawekea majina makubwa mabaya hiyo, kwa sababu sirini kuna ile majina kubwa uko naye lakini haijajulikana mbele ya watu. Yeah.
Ukweli ni kwamba Mukhwana amekosa kwa ajili ya kutaja jina ya Mama Rose, but kitu main yenye nafaa fanya tu ni kwenda tu kuomba aombe msamaha, watu hukosa. Yeah. Already Mama Rose Muhando ameomba msamaha, na kama sisi wasanii wa Injili tunamjua, ni mtu ambaye tumejua kuanzia kitambo. Mimi nilianza kusikiza muziki za Mama Rose kitambo sana. Ali Mukhwana best tangu tumeishi na yeye Kakamega hii sana. So kitu yenye naweza sema tu, mama already upande wake amesema ya kwamba amemsamehe. So ni wakati wa ndugu yangu pia wewe kujitokeza kukubali makosa, na Mama Rose pia atafanya nini? Atamsamea. Yep. By the watazamaji watarajia vitu vizuri kutoka kwangu. Niko na plan mzuri this month na release video nyingine. So watazamaji ambao wanatazama Papa Danieli, wapendwa wenye wananipenda, ingia YouTube yangu, search Papa Danieli, utanipata mahali pale, na Mungu amani atawabariki sana. Yeah.
Wewe ni msanii yupi ambaye unatamani sana kufanya kazi na yeye na unajua ukifanya kazi naye utakuwa umetoka?
Mimi wacha niseme Kenya sija mtu mwenye natamani kufanya naye ni wanamwitanga nani? Guardianangel peke yake. Yaani natamani tu nifanye naye kazi, but najua God's time is the best. Yeah.
Na msanii yupi wa kike ambaye unamkubali na unatamani kufanya kazi naye?
Msanii wa kike ambaye nakubali kuna huyu wa Anastasia, I think so. Yeah. Yeah.
Sawa, asante. Wale ambao wanakutazama wakupata wapi katika mitandao za kijamii?
YouTube Papa Danieli, Facebook Daniel Sakwa, TikTok Papa Danieli. Yeah.
Watazamaji wetu ambao ni mashabiki zako watarajie nini kutoka kwako?
Kuhusu uimbaji ama mimi nataka tu kusema ya kwamba mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na nilianza 2021. Saa hii nimeendelea na nashukuru Mungu, na najua kitu kipya kiko jikoni. Tumekaa na Sami, tumekaa na Papa Daniela, na najua kwamba kuna albamu ambayo huwa tunatengeneza inaitwa Uwepo wa Mungu album. Leo hii tumeifanyia shooting, tumepiringika piringika pale. Tumepiringika kila kitu, yani kuonyesha tumeabudu Mungu live. Na hiyo live tuipe tu kidogo, wiki moja tutaipata uwepo wa Mungu pale YouTube channel ikitengenezwa na Sami Tulili hapa Kakamega.
Yes.
Amen.
Wale ambao wanakutazama, iwapo wanataka kujua mengi sana kukuhusu katika mitandao za kijamii wakupate wapi?
Mkinitafuta, tafuta tu YouTube, andika Wise Lady Blessed Music, utapata nyimbo zangu zote. Zingine nilianza kwa Kiluya, Welewe Sisa, Welewe Hukia, Welewe Kamaya na zingine ambazo ni za Kiswahili, uwepo wa Mungu ambaye inakuja na viwango vya juu. Ya, utapata hizo zote pale. Alafu fan page yangu ya Facebook ni Wise Lady Blessed tu tena. Ukiandika tu Wise Lady Blessed page utanipata. Alafu ukiingia TikTok andika tu music teacher ama mwalimu wa music, eh? Kama huwa unatamani vocal kutengeneza wimbo yako itoke na sauti nzuri, tafuta mwalimu wa music TikTok, Wise Lady Blessed mwenyewe kutoka Kimukungi, Bungoma. Asante.
Tumeshukuru sana mtazamaji wetu wa The Great TV 254. Kumbuka pia kulike, kushare na kusubscribe katika channel yetu.
Yes.
Ningependa niongee na mtumishi kidogo sasa, mpe nafasi.
Labda watu wanataka wasikie leo tumeimba nini.
Yes, ama unaweza tupea acapella vocal moja.
Amen. Leo tumetoa wimbo wa uwepo wa Mungu ambayo inaanza hivi: Yeah, Papa, uwepo wako Mungu unanitosha milele. Yeah, yeah. Uwepo wako na mamlaka juu yangu, uwepo wako na nguvu juu yangu, uwepo wako na heshima juu yangu. Uwepo, uwepo, uwepo wako na mamlaka juu yangu, uwepo wako na mamlaka juu yangu. Kama siyo wewe mimi ningekuwa wapi? Uwepo, uwepo, uwepo wako na mamlaka juu yangu.
Asante sana.
Uwepo
Sasa wakitaka kupata huu wimbo full wa kutafuta katika YouTube jina?
Channel Wise Lady Blessed, uwepo wa Mungu. Saa hii ngali audio kwa sababu ichafanyiwa nini, video ijamalizika. Alafu ukitaka kunitafuta sana, nitafute nami nitashukuru. Amen.
Nimeshukuru sana na Mungu akubariki. Yes.